Info Channel. Subscribe now.
Bahati ya leo imeanguka kwa dada ambaye amewakilisha Tanzania kwenye mashindano ya dunia ya Miss Virtual World, lakini yeye ni Miss Virtual Tanzania, anaitwa Lucy Neema, au unaweza kumkatisha kwa kumuita Lucy, lakini ni Lucy Neema. Unajua nilivyosikia jina la Lucy Neema nimeshangaa, kumbe mtu unaweza kujiita majina mawili eh? Asha Mariam.
Kabisa. Unajiita majina mawili.
Ndo yani wazazi kabisa, ni home ndio imetoka hivyo Lucy Neema.
Yeah, kwa hiyo natumia moja natumia shule, lingine natumia nyumbani, lakini full ndo kama hivyo, ila nimeshaendelea na Lucy lenyewe.
Imeshatokea hiyo kuona watu wakiwa na majina mawili.
Yeah, kuna Rosemary, Mary Rose. Yeah, nimezoea na najua.
Sasa umewakilisha Tanzania kwenda nchini Mexico kwa shindano hilo la Miss Virtual. Tutalizungumza na hicho kiatu kilichovaa hapo ndio kimetoka Mexico ama nini?
Yeah, hiki kilibahatika kupaa, kimepaa kimekuja Tanzania. Yeah.
Kama shilingi ngapi hivi kabongo?
Hiki kwa sababu nilinunua pesos 842. Almost 80,000 ya bongo. Yeah.
Pesos ndo pesa kwa Mexico.
Yeah, ni Mexican pesos. Yeah.
Kabla hujafika Mexico, safari ya kupata mwakilishi wa hapa Tanzania ambaye ndio wewe na Afrika vile vile, kwa sababu bara zima la Afrika wewe ndio umeenda kuwakilisha kule, ilikuwaje? Mchakato ulianzia wapi?
Mchakato ulianzia Instagram kama kawaida, kwa sababu the contest ni ya Instagram beauty. Nikaenda tuna vote online kupitia application ya InDriver. Tuna vote ikatoka kuanzia kuwa katika regional wise, tukaenda national wise, alafu baadaye tukaanza kutafuta wale washindi 9 ambao ilikuwa ni among 20 countries. So I become among the 20 countries, yani ilitokea kwa mmoja wa wale watu 9.
Uka crown moja kwa moja kwa Tanzania, wewe ndio Miss Virtual kwa mwaka huu.
Yeah, Miss Virtual. Yeah.
Na Tanzania ukawakilisha bara la Afrika kwenda katika finali.
Yes. Actually it's not a finale, lakini kwenda kumpa main prize yule aliyoshinda, ambaye yani hatukuwa tunamjua, lakini yule ambaye atakayeshinda kwenye kura nyingi. Kwa hiyo tumeenda kama vacation.
Watu ngapi mlienda kule?
9.
Watu 9. Na mshindi alitoka nchi gani?
Alitoka Kazakhstan. Yeah.
Waliangalia vigezo gani sasa vya kupata mshindi kuanzia hapa nyumbani mpaka huko nje?
Ni kura nyingi, mwenye kura nyingi.
Kwa hiyo ni kura sana sana,
Kura sana sana.
si muonekano labda urembo hivi.
Hapana, kwa sababu shindano lenyewe lilikuwa limetoa vipingamizi vyote vile. Sijui kuwa mrefu, mfupi, mwembamba, mnene, no. Ilikuwa ni wewe kujiunga kama ukiwa ni, yani ni mradi uwe ni mtu halisi na uwe ni mwanamke. Yeah.
Okay. Kule mnaenda kukaa siku ngapi Mexico kabla ya tukio la kumkabidhi mshindi?
2 weeks.
Mlikuwa mnafanya nini wakati mnasubiri siku hiyo ya mwisho?
Vitu tulivyopo tunafanya ni rehearsal, kwenda trips mbalimbali, sijui trip to most expensive places na sehemu za watalii kule Cancun kama Tulum, Isla Mujeres. Yeah, kwa hiyo rehearsal, bata, kurudi, piga picha, rehearsal, kulala, hivyo.
Wewe ulikula sana bata.
Yeah, of course.
Hiyo ni mara yako ya kwanza kutoka Tanzania kwenda nje?
Kwenda Mexico ni mara yangu ya kwanza, yeah.
Okay. Ni kitu gani ambacho umejifunza maisha kule, tamaduni za kule, hao wadada wengine ambao umekutana nao kule?
Labda nimejifunza kidogo a little bit language ya Spanish kule, kwa sababu wanaongea sana Spanish na wengi kule nimeona nchi ambazo tu walikuja walikuwa wanaongea Spanish, yani kwamba ni lugha ambayo wameizoea kama vile tumeizoea Kiswahili, wao ni Spanish. Yeah.
Hiyo ndio kuna señora, señorita. Wewe ni señora ama señorita?
Yeah. Signora. Yeah.
Wewe ni señora.
Yeah, señorita. Yeah. Hola, señorita. Yes.
Unajua kuna mwanamke na mwanaume hapa panachanganya.
Na senoris, kwa sababu nilikuwa nasikia sana kwenye ndege wanasema signora, señorita, signora, señorita, senoris.
Baharia walikuwa wakikuona na kuita.
Señorita.
Walikuwa wanasemaje?
Hola, señorita.
Na wewe ulikuwa unaitikia vipi?
Hola.
Yaani fresh ya. Mshindi alipewa nini?
Alipewa Porsche. Hiyo wanaita Porsche, yeah, Porsche.
Gari.
Aina ya gari ni luxury car, sport, yeah.
Ndio ambayo na nyinyi mlipata nini?
Sisi wengine ni among zawadi ni vacation hiyo ya Mexico to Cancun, lakini zawadi nyingine ilikuwa ni medani. Yeah, is it medani wanaita medani? Yeah. Nilikuja nacho akapa. Yeah.
Hebu tuonyeshe kidogo.
Kana nembo ya Miss Virtual World, iko ni wanakita ni Yakutia Diamond. Yeah.
Okay. Utakiuza iko ama kitabaki?
Ah, siwezi kukiuza hiki, tunabaki nacho.
Shindano hilo mwakani litatokea, na unaambiaje wa Miss kutumia wanawake wengine kutumia fursa ambazo zinajitokeza kwa mitandao ya kijamii? Maana wengine kama vitu kama hivyo haviaminiki sana.
Yeah, of course ni kitu ambacho kwanza kilikuwa hakiaminiki Tanzania. No one knew about it Tanzania, lakini mimi nilijitoa mwanga and walio participate wote walijitoa mwanga, wakafanya kitu ambacho walikuwa wakijui, lakini baadaye baada ya mimi kufika hapa nilipofika wameshakijua. So I believe hata next year kikitokea hamna mtu atakayekuwa na doubt wala nini. Watafanya na I think watafanya vizuri kuliko mimi.
Kwa hiyo unatumiaje nafasi ambayo umeipata, title yako hiyo ya Miss Virtual Tanzania, katika kujiendeleza na mambo mengi?
First kwanza namshukuru Mungu kwa sababu nimepata title ambao nina samu ya kuanza kwenda ninaweza nikasema nina hata kwenye kutaka kuwa ambassador wa kitu fulani, I have a base. Namshukuru Mungu kwa hilo. Yeah.
Wewe ni mwanafunzi?
Yeah, mimi ni mwanafunzi.
Wapi unasoma?
Anasoma chuo cha kodi.
Wakati mashindano haya yanatokea upo Mexico, shule ilikuwaje?
Ni kipindi ambacho tulikuwa tuko nyumbani likizo. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni bahati.
Yeah, ni bahati sana, ni kipindi ambacho tuko likizo chote nilikuwa nakitumia kwenye haya mashindano.
Okay. Unaamini ku maneno ya filosofa ambaye alikuambia kwamba sit where you can see the door and near the exit?
Yeah, naamini haya maneno yana ukubwa ndani yake na uzito ndani yake, kwa sababu hajamaanisha tu kwenye kusit kwenye hoteli, hapana, lakini katika hata maisha ya kawaida kwamba unaposimama hakikisha unaona mlango wa kutokea, yani unajua utatoboa katika iko unachokisimamia hapo kwa wakati huo.
Wewe unataka kutoboa kwenye maisha na umepanga plani gani?
Yeah, yani plan ya kwanza nimemwomba Mungu, nimemwambia Mungu ashike msukani, alafu baada ya hapo najua nitatoboa. Kutoboa kwangu nikimaliza chuo, nikipata ajira sawa, nisipopata I'm going to nataka nianzishe biashara yangu mwenyewe kufuga kuku.
Unataka kufuga kuku.
That is my dream.
Hiyo ndio dream yako kabisa.
Of course, yani that
Unajua hawaelewi mtoto wa kike kijana alafu kwanza ile unafuga kuku, labda usitafute biashara fulani hivi ambayo pengine labda itakuonyesha kwa watu hizo nini,
nimeangalia upepo, unajua upepo, unajua chakula.
duka hivi nini. Upepo sasa hivi unaelekea kwenye kuku.
No, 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 chakula. Kuku ni kitu ambacho watu hawawezi kuacha kula kila siku. Umenielewa? Kuna keki. Sema mimi no, keki sijajifunza na sijui, lakini nikipata muda I promise that thing nitaanza kujifunza. Unaona kuna makeup, yani watu sasa hivi bila kwenda, yani bila makeup hawatoki ndani, umenielewa? Kwa hiyo upepo kama huo, chakula ni kitu ambacho watu they can't stop eating.
Basi ni kama makeup, unakijirangi tu mdomoni. Wala sio mshabiki wa makeup.
Yeah, mi sio mshabiki wa makeup, yani napenda just a lipstick imenitosha. Yeah.
Okay, na hii hapa picha fulani upo kwenye ngamia. Hii ilikuwa ni wapi?
Hiyo kwa Mombasa.
Mombasa kwa nani? Umeenda kufanyaje Mombasa? Mombasa tena?
Mombasa sasa karibu tu hapo na Tanzania.
Mombasa ni karibu na Tanzania kweli. Nani alikupeleka Mombasa?
Nijipeleka mwenyewe.
Haiwezekani.
Sasa usichana. Kwa sababu nauli ni 20,000 eh.
20,000?
20,000 nilianzia Olili safari yangu. Yeah, kwa hiyo ni sehemu ambayo unaenda na kurudi. Umenielewa? Hauna umbali kiasi kile, umbali wa kilomita 200 kwenda na kurudi 400. Umeelewa? Kwa hiyo nilienda, ni siku tu niliamka, nilikuwa natamani sana nitoke kwa sababu niko karibu na boda, kwa hiyo nikatamani sana nitoke. Nikaamka very early nikaenda Naikana ya kwanza. Kwa hiyo
Ukaenda na nini?
Naikana
Kana nini?
ni shuttle. Yeah. Kwa hiyo
Ukaenda ukapanda ngamia.
yeah, nikaenda kwanza nikakutana na kuna ngamia zinapita hapo, nikatamani kweli kupanda. Kumbe ni kweli zina, yani watu ni biashara yao. Kwa hiyo nikaenda nikapanda pale, nikaenjoy, nikaona nimemaliza safari yangu, nikarudi saa hiyo hiyo.
Ni utalii fulani wa kupanda ngamia huko.
Hiyo sehemu kwa sababu it was a beach place, ngamia alikuwa anapita sana yani. So
Watu wanatoa hela pale wanapanda ngamia.
yeah.
Ukuogopa hivi mtoto wa kike hivi kupanda ngamia hivi kwa siku ya kwanza?
Sina desturi. So siku ya kwanza by the way nilikuwa napanda nikienda Meserani. Yeah.
Na picha hii hapa kuna finalist teaching them my national language Kiswahili. Ulikuwa unafundisha neno gani la Kiswahili hapa? Hii ilikuwa ni video lakini nimekata picha hiyo in still sasa ndio ikatoka hivi.
Okay, hapo ilikuwa tunaongea kuhusiana na mambo. Nilikuwa naambia sema mambo. Yeah. Kwa hiyo waseme mambo ni maana yake ni nini? Niliwaambia hiyo maana yake ni sema hello kama unavyosema hello huku. Kwa hiyo nilikuwa tu naambia sema mambo na hakuna matata. So like okay, wanafurahia hakuna matata, ndio wakikumbuka ni Lion King wanasema kumbe imetoka kwenye nchi yenu. Naambia ya ni Kiswahili chetu iko hakuna matata. Ah, okay. Yeah.
Hakuna matata.
Ah, lakini hivyo yani, kwa hiyo they are so happy. Nimejitahidi kweli kweli kuwafundisha vitu vingi, my culture, Masai culture, nyimbo za kibongo.
Wewe ni Masai?
Hapana, mimi sio Masai. Hapana, mimi ni Mchaga.
Ujuaje Masai? Ah, kwa sababu mpo karibu na Masai pale.
Yeah, alafu si unajua Masai ni kitu ambacho ni kama kivutio. Yeah.
Nyimbo gani ulikuwa unawafundisha na ulikuwa unapenda nyimbo gani za kibongo?
Ah, nyimbo namba moja ambayo walipenda na kila saa wanaiongea ni Chibonge.
Bongo.
Chibonge.
Chi chi.
Walipenda na nilivyoambia the meaning of Chibonge kweli walipenda kwa sababu alikuwa na to drive alikuwa ni Chibonge. Kwa hiyo yani walikuwa wanapenda sana sana, wakiniona tu Chibonge, Chibonge, naambia okay, sawa.
Ngoma nyingine hivi?
Ngoma ingine ilikuwa ni Uno. Tukiwa kwenye rehearsal, tukimaliza rehearsal tuko na Uno, wanacheza na wamesha kariri pale kwenye A E I O.
Ulo.
Hapo ndo wanapojua. Huko kwingine wanabaki tu wanafanya hivi, lakini wakishafika hapo hivi wanasikiliza hapo wanaanza. Kwa hiyo ingine ilikuwa ni ya Cute Z, ambayo yani nilikuwa naipiga nikiwa kwenye gari naipiga Z Cute, Yeah, nilikuwa nikiwa kwenye gari naipiga. Kwa hiyo
Yuko na madai nakuja.
nakuja nikiwa naipiga, kumbe wao walikuwa wananisikiliza na waniambia ni nyimbo gani hiyo. Wao wanasikiliza kwenye Shazam alafu wanaidownload. Amekuja akanifuata, ameniambia like nimependa hii, unajua, nime download and all that, unajua mwingine mwenye kama huu and all that, nimependa. Nikasema okay. Kwa hiyo nikataja wengine kina Nandy. Yeah.
Wewe unaamini kupiga mswaki mara tatu kwa siku?
Yeah, naamini hivyo. Lakini mimi sipigi mara tatu kwa siku.
Wewe unapiga mara ngapi?
Mimi napiga mara mbili.
Mara mbili kweli ama moja?
Mimi kwanza nina matatizo ya meno, kwa hiyo lazima nipige mara mbili.
Lakini ipo siku inategemea kwamba turudi hapo kwenye umesema una matatizo ya meno.
Nisipopiga
Usipopiga inakuwaje?
yani nitaumwa na meno yani. Yeah, kwa hiyo lazima yani kama vile dozi. Yeah, kwa hiyo lazima nifanye dozi kama kawaida ndo nilale.
Usiku unapiga mswaki?
Yeah.
Okay. Asubuhi?
Yeah. Basi mchana huwa si niko kwenye mishemishe nini.
Inategemea siku, lakini siku unaweza usipige kabisa.
Sasa kama mtu umelala unapiga mswaki usingizini.
Wewe hujawahi kupiga mswaki? Kuna siku kupiga mswaki.
Sasa kama mtu umelala siku nzima unapiga mswaki Okay, umetoka katika mishemishe, ulikuwa kwenye harusi, umetoka wapi saa club sijui saa 12, unarudi unalala, au unakumbuka mswaki saa hii, unalala mpaka saa 1.
Wewe unalalaje siku nzima? Oh, ukiamka hivi saa 12 unaona bora usipige.
Sasa unapiga na unakuwa umepiga mara moja.
Unapiga mswaki mara ngapi wewe? Hakuna matata.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.